Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, karibu katika kipindi cha Afya Kwanza, kipindi kinachokupa fursa ya kujifunza mambo mbalimbali yanayohusu afya yako, lakini pamoja na mazingira yaliyokuzunguka. Mimi ni Haji bin Abdallah. Kawaida yetu kuwa na daktari kutoka katika hospitali mbalimbali hapa Zanzibar, lakini kwa upande wa leo tunaye Dr. Zeyana Abdulaziz Ibrahim, yeye ni daktari zaidi ya kesi hizi za mama wajawazito na mtoto. Karibu sana Dr. Zeyana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Leo Dr. Zeyana, kwa nini tumekualika wewe? Tuna mada inayohusisha mahudhurio ya mama mjamzito kliniki. Ni mambo ambayo tunayasikia sana yakisemwa, lakini bado kuna jamii haijatilia umuhimu mahudhurio ya kliniki wanapokuwa wajawazito, ima wazazi wenyewe au mababa huwa hatuwahimizi au hatuwapeleki mama wajawazito katika clinic au kuhudhuria kwa nyakati ambazo wanazipanga madaktari. Kwa pamoja nataka tuje tuzungumze umuhimu wa suala hili la mahudhurio ya mama mjamzito kliniki. Kwa hiyo kabla ya yote twende ukatupe nadharia halisi ya mahudhurio ya mama mjamzito kliniki. Tunaposema mahudhurio ya mama mjamzito kliniki, tunakusudia nini hasa?
Okay. Asante sana ndugu mtangazaji kwa kunialika katika studio zenu na kuzungumzia mada muhimu sana, kwa sababu siku zote mama mjamzito, afya ya mama mjamzito na mtoto ndo kila kitu. Kwa hiyo tunaposema mahudhurio ya mama mjamzito kliniki, ambayo kitaalamu tunasema antenatal care, hii tunamaanisha kwamba ni mwongozo ambao tayari Wizara ya Afya imeweza kuandaa kupitia wadau mbalimbali ikiwemo WHO ili kufuatilia mahudhurio ya mama mjamzito tokea mwanzoni mwa ule wa ubebaji wa mimba, kipindi chote cha ujauzito hata baada ya kujifungua. Kwa hiyo hii tunasema kama ni package ambayo ndani yake ina vitu tofauti tofauti ambavyo vitakavyoweza kumsaidia mama na watoa huduma katika kuilea ile mimba katika hali salama na kujifungua wakiwa hali salama.
Na hii antenatal care ama mahudhurio ya mama mjamzito kliniki, ANC, kuna lengo gani mpaka madaktari mkahisi kuna haja ya kuweka mtindo huu wa mama wajawazito kuhudhuria? Lengo gani hasa lililolengwa?
Lengo kubwa ni kutoa huduma iliyo bora. Wamama wajawazito waweze kupata huduma iliyo bora na kuweza kujua maendeleo ya afya yake mama na mtoto, lakini pia kuweza kugundua madhara yoyote ama matatizo yoyote ambayo yanayoanza kujitokeza kwa yule mama ili na kuweza kupata ufumbuzi mapema. Tunajua siku zote kwamba tatizo ukiliwahi mapema, ukiweza kuligundua mapema na ukalipatia tiba sahihi kwa wakati wake, manake una chansi kubwa ya kumnusuru yule mama na mtoto. Kwa hiyo hilo ndio lengo kubwa, ni katika hatua za kuimprove ile quality of care kwa mama mjamzito na mtoto.
Muda gani tunahitaji mama yetu mjamzito aanze kuhudhuria kliniki?
Okay. Mama mjamzito anatakiwa kwa miongozo ya sasa hivi. Kwa miongozo ya sasa hivi tunasema kwamba anapojigundua tu ana dalili za ujauzito, iwe ni mara nyingi mtu anaweza kujigundua kwenye mwezi mmoja. Manake ni kutegemea kwamba mimi nitatumia siku zangu na za kawaida za mwezi na zile siku zikapita asiweze kupata ada yake na kuanza kuona mabadiliko tofauti tofauti. Manake pale tayari kwenye akili yake inaweza ikakliki kwamba hichi sio kitu cha kawaida, naweza kuwa nimebeba ujauzito. Kwa hiyo once akijigundua tu, tunashauri wamama waanze kliniki hata kama ni mwezi mmoja. Hiyo ndo nani. Zamani kabla mwongozo huu mpya ilikuwa wamama wanatakiwa wahudhurie kliniki mara 4. Kipindi chote cha ujauzito iwe ni mara 4. Lakini baada ya kuonekana kwamba tafiti zikaonyesha kwamba kuna madhara mengi ambayo yanampata mama na mtoto kwa mahudhurio hayo ya mara 4 kipindi chote cha ujauzito, Kwa hiyo kupitia WHO kutoa mwongozo mpya ni kwamba na wizara yetu kukubaliana na hayo kwamba sasa hivi minimum mama ahudhurie kliniki mara 8 kipindi chote cha ujauzito, na hiyo inaweza zikaongezeka, inategemea na hali ya mama. Kuna mama anaweza akaambiwa wewe njoo kila baada ya mwezi, lakini kuna mama kutokana na afya yake anaweza akaambiwa njoo kila baada ya wiki 2, ili kwa maana kuwa anahitaji kuangaliwa kwa karibu. Kwa hiyo minimum kwa sasa hivi miongozo yetu inasema kwamba mama aweze kuhudhuria mara 8. Na tukiangalia mara 8 na kipindi chote cha ujauzito ni kwamba huyo mama mjamzito kuna chansi kubwa ya kuweza kuonana na mtoa huduma kwa kila mwezi. Na ikienda hivyo ni kwamba maendeleo yake yataweza kufuatiliwa vizuri.
Na baadhi ya watu wanahisi kuhudhuria kliniki ima ni kupoteza muda au pengine hakuna kitu kikubwa kinachokwenda kufanywa. Mwingine anaona akifika pale msongamano tu, foleni, kaingia ndani, katoka, imechukuliwa tepu, katoka, kaenda zake. Hahisi kama kuna jambo muhimu ambalo linakwenda kufanywa ndani. Na kupitia kipindi cha Afya Kwanza leo ndio maana tukahisi kuna haja kubwa ya kuweka kipindi hiki, mada hii pia kwa ajili ya kuweza kuwaelewesha mama wajawazito au familia ambazo zinatutazama sasa hivi katika jamii yetu, na kuwaelezea kitu gani kinafanywa mama anapohudhuria ili waone ule umuhimu mpana uliokuwepo katika kuhudhuria kliniki kwa mama wajawazito. Vitu gani vinafanywa ama huduma zipi zinatolewa mama wanapohudhuria kliniki?
Yeah. Haya, umegusia kitu muhimu sana kwa sababu lengo kubwa kwanza tunataka haya mahudhuriaji ya kliniki wamama wajawazito wasichukulie kwamba ni adhabu, wasichukulie kwamba ni kitu ambacho wanalazimishwa. Mtu anaenda pale siku nzima, labda anaitumia hospitali, ana shughuli zake nyingi za kufanya, akifika foleni kubwa. Lakini tunachotaka kwanza waelewe umuhimu wa hichi kitu. Wanapoelewa umuhimu wa hichi kitu ni kwamba wao wenye wao watajenga ile tabia, hata kama siku haijafika ana hamu ifike ili kuweza kujua maendeleo ya afya yake na ya kile afya ya kile ambacho anachokibeba. Hakuna mama ambaye anayebeba akataraji matokeo mabaya. Kwa hiyo ukifahamu zile kipi kinachokupeleka pale, manake wewe mama mwenyewe au mama na baba mtajenga ile hamasa ya kuwa hebu tuende tukajue kwa hatua hii na hii nani. Kwa hiyo huduma zinazotolewa pale ni nyingi. Kama nilivyosema mwanzo kwamba hii mahudhurio mama clinic ama antenatal care, hii ni package. Na tukisema package manake ndani yake muna vitu tofauti tofauti. Sawa? Ndani yake mna huduma tofauti ambazo zinamlenga mama, zinamlenga mtoto, lakini kwa upande pia wa kinga na kwa upande wa elimu in general. Kwa hiyo huduma tunaweza zikawa zimegaiwa kwa makundi hayo. Kwa mfano kama kwa upande, tukianza kwa upande wa mama, ye mama mwenyewe huduma gani kwanza anazozipata kama yeye? Kawaida akianza pale, ukiachia yale maelezo atakayochukuliwa, labda jina lake, anapoishi, umri gani, hiyo ni mimba ya ngapi, elimu yake, amefikia kidato cha ngapi, ama anafanya shughuli gani, ambao hayo maelezo yeye na mume wake yana mchango mkubwa katika malezi ya hii mimba. Kwa hiyo mama tunalenga kwenye huduma. Tukija kwenye huduma, huduma kubwa anazopata ni kwamba anapimwa kila kitu ambacho ni cha muhimu, kina mchango mkubwa kwenye hiyo mimba, kuanzia uzito wake, kuanzia anapimwa uzito wake tujue, anapimwa presha yake. Mimba inaanza kupimwa kwa mujibu wa makisio, kama tarehe zake anaweza kuzikumbuka kwamba ile hedhi yake ya mwisho alipata kwenye tarehe ngapi. Kwa hiyo ile tunaitumia katika kufanya mahesabu kujua umri wa mimba kwa kila hatua na kuweza kutupa makisio kwamba Kwa baada ya muda gani tunatarajia huyu mama ndani ya kipindi hichi anaweza kujifungua. Kwa hiyo kujua ukubwa wa mimba kwa kila hatua, lakini pia kupimwa ukubwa tunatumia hizo measurement kama hizo ulizosema kwamba tape measure. Tape measure unapimwa ukubwa wa ile kima cha mimba sasa kwa urefu, ambacho je kinalingana na kwa mujibu wa ile calculation ya tarehe. Lakini mbali ya hivyo tunaweza kupima wingi wa damu, group ya damu, tunapima sukari, tunapima mkojo, na pia tunaweza kuangalia magonjwa haya ya maambukizi, masuala ya HIV, masuala ya homa ya ini ambayo sasa hivi ni common. Kuna masuala ya magonjwa ya zinaa ambayo tunasema ni VDRL ama syphilis inakuwa tested. Lakini pia kwa upande wa na malaria pia ambayo sasa hivi pia tuko nayo, pia inatakiwa iwe ni miongoni mwa vitu ambavyo mama na awe anapimwa. Lakini pia kuangalia kuna ile huduma ya supplement, tunasema virutubisho ambavyo hivi kwenye mlo wa kawaida tunajua mama mjamzito walio wengi hawapati ile proper diet kutokana na mabadiliko yenyewe ya ujauzito. Mtu anaweza akawa hana appetite ya kula, labda anapata shida hii na hii, lakini pia hata hicho anacholetewa mwenyewe kula, kujua kwamba hichi tumekizingatia kwa namna gani, ni lishe bora ama sio lishe bora. Kwa hiyo lazima kuna zile supplement, virutubisho ambavyo mama anakuwa anapatiwa throughout the pregnancy, anakuwa anapewa, ikiwemo pia hizo folic acids, dawa za damu za kuongeza damu, na pia dawa za minyoo. Dawa za minyoo, lakini pia kuna hii kinga vaccine ya tetanus ambayo ni muhimu sana kwa mama na kwa mtoto pia. Kwa hiyo hivi zote ni package ya huduma ambazo zinapatikana. Apart from that, pia kuna ultrasound. Ultrasound ni muhimu sana na kwa kila hatua ya ujauzito mama tunashauriwa afanye ultrasound kwenye kile kipindi cha mwanzo ndani ya wiki 12 za mwanzo tunafanya ultrasound. Hii inatusaidia kujua hii mimba ipo sehemu salama, imetunga sehemu salama, na je, huyu mama ameweza kuconceive, kubeba mtoto mmoja, mimba yake ni mtoto mmoja ama ni wawili ama ni watatu. Tukifanya ultrasound katika umri mdogo inaweza kutupa picha halisi zaidi. Sawa. Lakini pia na kujua madhara mengine ya hapo. Kwa hiyo kila hatua ya ujauzito, na mara nyingi mama tunashauri apate ultrasound 3 kipindi chote cha ujauzito, miezi 3 ya mwanzo, miezi 3 ya kati na miezi 3 ya mwisho, ili kuweza kujua yale maendeleo ya mimba, ukubwa wa mimba, je, unaendana na ukubwa wa mtoto? Kwa sababu kwenye ultrasound mtoto anapimwa kila kitu. Lakini pia tunaweza kuona nafuko ama kuweza kama labda mtoto ana abnormality yoyote. Pia ultrasound, kupitia ultrasound hata kama kuanzia wiki 20, yani miezi 5 ya ujauzito, sonographer anaweza akaanza kudetect kwamba huyu mtoto amepata athari hii. Kwa hiyo pia mnajua yule mama mwende naye vipi. Kwa zote hizo ni package ya huduma ambazo mama mjamzito anakuwa anazipata wakati wa ujauzito. Ndio maana tukasema kwamba suala la mama kuhudhuria clinic, yeye mama anatakiwa awe mstari wa mbele, kwa sababu haya yote anayapata, tena anayapata in the form of free of service. Sawa. Kwa hiyo ukikaa na mtoa huduma akikwambia damu yako iko hivi, pressure yako iko hivi, mkojo uko msafi, sukari yako iko hivi, ni kwamba we mwenyewe una feel different kwamba okay, kumbe naendelea vizuri na mtoto anaendelea vizuri. So next time ukienda pia utajenga ile habit, kama damu niliambiwa iko ngapi, sasa hivi je imeongezeka ama iko hivi. Kwa hiyo hivi tunahitaji wamama wenyewe wawe mstari wa mbele katika kwenda kuzikimbilia hizi huduma, ili wao wawe mstari wa mbele, baba na mama, katika kujua maendeleo ya mama mjamzito pamoja na kiumbe ambacho anachokitarajia.
Hapa kwenye swala la baba na mama, mara nyingi nimekusikia ukizungumza baba na mama, baba na mama. Hapa mjamzito ni mama, mjamzito ni mama.
Mm.
Kwa nini baba niende clinic nikafanye nini? Mi tumbo analo mama, mtoto kabeba mama, mkojo atapimwa mama, tepu sijui itatumika kwa mama, vyote vilivyotajwa hapa, folic acid atameza mama, pressure itachekiwa ya mama.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Mimi nikafanye nini? Si nimpe tu bajaji ende naye nikatafute maisha, ili hiyo lishe bora nikaipatie huko sokoni.
Hapana, hapana.
Kwa nini nifuatane naye?
Kuna umuhimu mkubwa sana.
Ehe.
Umuhimu wa kwanza, bila ya wewe baba, mama asingekuwa kwenye hali hiyo.
Kweli
Kwa hiyo hali ya ujauzito ni hali ambayo sio nyepesi. Miezi 9 ya ile hali sio hali ya kawaida. Automatic kwanza tunasema ile physiology ya mama ya mwili wote inakuwa inabadilika. Kwa hiyo huyu mama anahitaji support ya hali ya juu, psychological support na hizo support nyingine ambazo wewe baba utaweza kutoa huduma. Kwa hiyo ni lazima, manake sio jambo la hiari. Tunalisisitiza kwa sauti kubwa kwamba kila mama mjamzito aweze kusindikizwa na baba, ili elimu itakayotolewa haimhusu mama tu. Kama wewe ndo mtafutaji wa hiyo lishe bora utakayoshauriwa, manake wewe kule sokoni utajua nipeleke nini nyumbani. Sawa? Lakini pia kuna hizo dalili za kujua maendeleo, na wewe unahusika kwa kiasi kikubwa. Tunaweza tukakaa na mama tukamwelekeza ule hivi ule hivi, lakini vile vote ambavyo pengine tunavyomwelekeza ye mama tayari havipendi. Tunamwelekeza ale mboga za majani, wakati hiyo mboga yeye ndo haipendi hata ya aina yoyote. Tunamwelekeza labda kula matunda, kwenye hayo matunda pengine yeye hapendi matunda au anakula aina moja ya tunda au kila anachokula labda anatapika. Kwa hiyo unakuta yeye kama yeye hata tukamshauri peke yake inakuwa haitoshi. Lakini mkiwa wawili, manake wewe utakuwa pia ni kama supervisor wa kusimamia ile hali ya mama ili kuweza kuwa na maendeleo mazuri. Kwa hiyo baba ana mchango mkubwa sana katika kulea afya ya mama na ya mtoto, kwa sababu yeye ndo atakayeweza kuhimiza. Kama ni ishu ya kula dawa atahimiza. Kama huyu mama wewe tukikwambia huyu ana upungufu wa damu, tunahitaji apate vyakula vya aina hii, kwa hiyo wewe utajua. Lakini kama wewe hutakuja, hutamsindikiza, utaweza kujua wapi? Kama mama yuko kwenye hali ambayo hatakiwi kufanya kazi nzito, kama wewe hutokuja, si utamwambia nyumbani anajiendekeza?
anajidekeza.
Anajidekeza. Kwa hiyo katika malezi haya na mbele huko tutaona katika matayarisho yote, yani baba una mchango mkubwa na unatakiwa uendelee kumsindikiza mama anapokuja.
Kuna katika faida ulitaja kumweka sawa mama mjamzito kisaikolojia kwa kuhudhuria kwako. Saikolojia mama inaharibikaje ikiwa baba hatahudhuria kliniki?
Kwa sababu wengi wanakuwa wako kwenye hali ya iliyokuwa si ya kawaida. Wanakuwa wengine wana uchovu muda wote, hali ya kutapika, hali ya kuumwa umwa, tumbo linamsumbua. And then na huko nyumbani ana watoto wengine, aje clinic akirudi akaingia jikoni, sawa. Kwa hiyo ile hali automatic ya ujauzito psychologically inakuwa iko tofauti. Lakini unapokuwa una mwenzako anakusindikiza, mnazungumza, yani anajisikia kwamba I'm not alone kwenye hii hali. Kwa hiyo psychologically ina mchango mkubwa. Wewe baba na mama mkifika, mtoa huduma akawapokea vizuri, akawapa taaluma. Yani hata kama mmetoka na maumivu, kitendo kile tu kinaweza kikampa mama peace. Kwa hiyo psychologically ile kuhisi kwamba hii hali niko na mwenzangu bega kwa bega inaweza kumpa stability nzuri.
Kuna vipimo vyovyote ambavyo Baba mwenye mama mjamzito vinamhusu anapofika kliniki?
Ndiyo. Kwa mfano hasa kwenye haya magonjwa ya kuambukiza, tumetaja katika huduma ambazo anazopata zikiwemo ni kuchekiwa magonjwa ya kuambukiza, ili kama kutakutikana na ugonjwa wote ili tiba iweze kuanzishwa. Ishu ya kupima HIV, HIV hapimwi mama tu, ni lazima apimwe na baba. Na hiyo sio kwamba ukipima mara moja ni basi, ni kwamba kwenye ujauzito at least kuna hatua tatu za kupima hivi vipimo. Kuna ishu ya homa ya ini. Homa ya ini pia tunapendekeza waweze kupima wote wawili, baba na mama. Lakini kuna hii ishu ya magonjwa ya zinaa. Magonjwa ya zinaa tunapompima mama labda tukakuta ni positive, ni lazima na baba apimwe, ili kama ni tiba waweze kupata wote. Unapomtibu mama tu bila kujua afya ya baba, wakati hao ni watu wanaoishi pamoja, itakuwa bado hujatibu. Kwa hiyo viko hudumu vipimo ambavyo vinamhusu mama na baba pia.
Na mtazamaji wa Zanzibar Cable Television na hasa unayefuatilia kipindi hiki cha Afya Kwanza, naye Dr. Zeyana Abdulaziz Ibrahim akituelezea umuhimu wa mahudhurio ya mama mjamzito kliniki. Mimi ni Haji bin Abdallah, tukapate mapumziko mafupi, tukirudi tutakuja kuendelea na yale ambayo tumekuandalia leo katika uhudhuriaji wa mama mjamzito kliniki.
Hashim Omar, mimi ni mkazi wa Kwahani. Umuhimu upo, kwanza unapata kujua na kutambua hali yake ya kiafya namna gani, labda kama mama mjamzito atakuwa na tatizo lolote, lakini vile vile pia kuna na baba kliniki kuna umuhimu mkubwa ili nyote mkaweza mkatambua kwa pamoja. Kwa kutambua huko kutakuja kusaidia namna ya uleaji wa mimba, lakini vile vile mtoto pindipo atakajifungua. Lakini hii itakuwa ni njia nzuri zaidi kuweza kuona mtoto yale makuaji yake, lakini makuzi yake pia mtakuwa mnafahamu kama kutakuwa kuna changamoto yoyote kwa upande wa mama na upande wa baba, au nyote kwa pamoja mna matatizo kwa pamoja, basi yatakuwa yanajulikana mapema na mtapata kufuata ushauri ambao mtakaopewa na madaktari husika kuhusiana na masuala mazima ya uzazi. Lakini pia vile vile hii kwa upande wa labda wakati mama amepata ujauzito, lakini hata wakati wa mtoto wa kulea nayo vile vile baba inapaswa ashiriki ili aweze kujua. Kwa hiyo kutakuwa kuna changamoto yoyote ya kijana, sio paka aje aambiwe na mama. Kama atakuwa anashiriki pia kwenda kliniki na akapata yale mafunzo au namna ya kufanya uleaji mzuri, basi atakuwa anajua mwanangu anahitaji kitu gani sasa hivi, lishe bora, afanye nini, apate wapi, na itakuwa inasaidia pia kwenye namna ya ukuaji wa mtoto. Yako mambo mengi ambayo yanatutia uzito kwenda kliniki. Moja ni swala la muda wa mpangilio wa majukumu ambayo tunayo, kwa sababu baba ndio anakuwa injini ya kila kitu, hususan masuala ya kuhudumia familia kwa namna ya kifedha. Kwa hiyo anakuwa yuko busy na mambo mengine, wanasema busy. Lakini swala la pili, kunakuwa na mambo labda wanaume wengi tunakimbia upimaji wa vipimo mbalimbali hospitali, hususan upimaji wa virusi vya ukimwi VVU. Tunakuwa tunakimbia sana hapo, na tunasema tu mwanamke akipima basi na sisi tuko salama. Unajua wanaume tuna njia nyingi kuliko tunatoka toka nyingi. Unajua tunawezekana tukawa tumeenda dago sehemu fulani na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo inawezekana tukawa tunakimbia kwa sababu ya ule upimaji ili kugundulika labda tuna maradhi fulani au tuna vitu fulani, ndio kitu ambacho sisi kwa muda mwingine inawezekana baadhi ya wanaume wakawa wanakimbia kwa sababu hiyo. Lakini yote kwa yote, ile sababu niliyosema ya kwanza ndio sababu kubwa zaidi kwamba watu tunakuwa tunakosa muda. Mimi kwa mtazamo wangu nadhani ni vyema sasa tukaenda pamoja na wale wenzetu, kwa maana wenza wetu, wake zetu kule nyumbani, na kwenda huko kutasaidia kwenye ukuaji mzuri, nirudie pale pale, wa watoto au vizazi ambavyo tutakuwa tumevizaa, na utatugia unafuu pia na urahisi wakati wa kuwalea, iwe mtoto ametokezewa tatizo Au mama mwenyewe wakati wa ujauzito anakuwa na tatizo lolote. Kwa hiyo wewe inakusaidia zaidi kuweza kufahamu kuna shida gani na.
Naam, huyo ni mmoja miongoni mwa wanajamii, alafu raha yake amekuwa ni baba ambaye anaelezea umuhimu wa kuhudhuria kliniki na namna gani ambavyo wanaweza kupata huduma pale kliniki na faida ambazo wanazipata kwa kuhudhuria kwao kliniki. Tukushukuru sana. Dokta, kuna hizi kadi ambazo tunawaona kina mama tukifuatana nao kuja hospitali ama kliniki huwa wanazibeba mara nyingi. Sisi kina baba mle hatuoni kitu, sisi mle tunaona uchawi, machorochoro tu, hatufahamu chochote kinachoendelea. Sidhani kama kuna na mama pengine wengi watakuwa wanauelewa kuisoma labda ama kujua kwamba nikikuta hapa maana yake hiki ni nini, na nikiona hapa hiki ni nini, au kinachojazwa ni nini. Yeye anaweka kadi yake, anaitwa jina, anajaziwa, anaambiwa haya, baada ya kupewa ushauri, kafanya hiki, kafanya hiki, rudi zako nyumbani. Lakini ukimuuliza mfano umedharurika hukuenda, ehe, hebu lete kadi yako, hiki ndio nini? Ni shida mama mjamzito kuweza kukujibu kupitia ile kadi yake kuweza kuyaona maendeleo yake ya haraka haraka. Hebu kwa ufupi kabisa tukaielezee ama kwa undani kidogo tukaielezee ile kadi ya mama mjamzito na kinachofanywa ndani ya ile kadi kabla hatujaendelea na masuala mengine ya uhudhuriaji wa mama mjamzito kliniki ambayo ndio mada yetu leo.
Okay. Hii ya mtoto.
Okay? Hii ni ya mtoto, ya mama mjamzito. Tukaelezea ile kadi ya mama mjamzito.
Okay. Haya, kadi ya mama mjamzito ndiyo ni kitu muhimu sana. Ni kitu muhimu sana kwa sababu hiyo package nzima tunayosema ya mahudhurio imo mule. Yaani mimi nikikamata kadi ya mama mjamzito na kama itakuwa imejazwa vizuri, maanake nitapata maelezo na maendeleo mengi sana ya mama mjamzito tokea alivyoanza kliniki hata kwa mimba zake zilizopita. Kwa sababu kwanza ile inamtambulisha huyu mama mjamzito ni nani, ana umri gani, elimu yake ni ya kiwango gani, lakini pia na baba pia. Na pia itaonyesha ni mkazi wa wapi na wapi anapata hiyo huduma, yaani kituo cha afya anachopata huduma. Kwa kwanza kwa kipengele hicho tu tayari kinatuambia tuna deals na mzazi wa aina gani. Manake kuna zile mimba za utotoni, kama ukiona pale mama ana miaka 16, manake hapo kwanza lazima kichwa kikae sawa kwamba una deals na mimba ya utotoni. Manake mtoto wa miaka 16 na yeye tayari ni mama mtarajiwa. Lakini pia tukiona age, kwa hiyo age ina mchango mkubwa kwenye masuala ya uzazi. Kwa hiyo hicho kwenye kipengele cha kwanza. Lakini kipengele cha pili kitaweza kutuambia ile ni mimba ya ngapi. Naweza kukuta mama ni mimba ya 7, lakini aliyozaa ni moja, mimba nyingine zimeharibika. Au mama amezaa katika nyingine amezaa kawaida, nyingine amezaa kwa njia ya upasuaji. Kwa hiyo pia kuna sehemu ya kuelezea taarifa hizo. Inatusaidia kwa kiwango kikubwa. Ina kipengele cha kuweza kujua tarehe yake ya mwisho kupata hedhi. Maanake hiyo tarehe itaweza kutujulisha kwamba itatusaidia katika kufanya makisio kwa kila hatua ya ujauzito na kuweza kupata makisio kwamba muda gani tunatarajia huyu mama atajifungua. Na kuhusu masuala ya huduma zote zinakuwa recorded kwenye ile kadi. Kwa upande wa vipimo, tumezungumzia issue ya vipimo kama hivyo vya HIV, group ya damu, magonjwa hayo ya zinaa, sawa, hepatitis, hizo homa za ini, zote zinakuwa recorded. Kwa hiyo tukiangalia group ya damu, tukiona haiko sawa, tunajua tuna deals na mama wa aina gani. Tukienda kwenye upande wa HIV, tukiona labda kuna maambukizi, pia inatu alert kwamba tuna deals na mama wa aina gani. Kwa hiyo hiyo ni kwenye ile front page ya nje tunapata maelezo hayo. Tukiingia ndani Kuna mtiririko pia wa huduma zote ambazo mama anazozipata kwa kila visit atakayokwenda kliniki. Kama mama ameenda visit 8, manake mna column 8 zitakazokuwa zimejazwa zinazoonyesha maendeleo, ambazo zinajazwa kwa mujibu wa tarehe, na chini kabisa mtoa huduma anajaza. Na pia tarehe ya kurudi, ukishakujaziwa tarehe ya leo, manake lini unatakiwa urudi inajazwa humo humo kwenye kadi. Kwa hiyo tukiangalia lile kadi ndani, hivyo tulivyosema kwamba mama anapimwa uzito, anapimwa pressure, anapimwa damu, anapimwa sukari, anapimwa mkojo, kama amepewa hivyo virutubishi vya damu, vya kuongeza damu, virutubishi vya, yani kama amepewa dawa za minyoo, kama amepewa virutubishi vingine ambavyo labda ni calcium ambayo ni muhimu kwa mama mjamzito, wote vinakuwa vinajazwa mule. Na uzuri ni kwamba vinakuwa vimeandikwa kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo ni kwamba ile tu inaweza ikawa kutokuwa na uelewa kuhusiana na umuhimu wa ile kadi. Kwa hiyo inaweza ikawa hata mama hana kawaida ya kuisoma. Yeye kisha kujazwa pale ikifungwa, na yeye anatia kwenye mkoba wake, mkoba huo huo anaunyanyua tena, tarehe yake ikifika anani. Yeye mwenyewe akifungua hawezi kujua chochote. Unaweza ukamuuliza damu yako ni ngapi mara mwisho, anaweza asijue kwa sababu hafungui akaangalia. Au inaweza kuwa pia hajapata elimu ya kutosha, au amepata elimu lakini bado hajaitilia mkazo. Kwa hiyo mule ndani mote kwenye ile kadi limeandikwa kwa Kiswahili, na kila column inaonyesha mahudhurio ya visit ambayo ameenda pamoja na maendeleo, ambapo pressure yake itakuwa kila akienda inapimwa. Sisi inatusaidia kwamba toka ameanza mpaka sasa hivi pressure yake ikoje. Maanake kama kuna mabadiliko ya kuongezeka kwa pressure, tutaweza kuisoma baada ya kuona ule mtiririko wake wa pressure. Kama kuna upungufu wa damu, tutaweza kuona kwamba huyu mama alianza na damu 10, alivyokwenda mara pili ana damu 9, mara tatu ana damu 7. Kwa hiyo tunaona huyu mama maendeleo yake sio mazuri. Kwa hiyo na hata masuala ya chanjo ya tetanus pia kwenye hiyo peji ya ndani inakuwa inajazwa. Na kawaida tunajua hizi chanjo ziko 5, mama apate sindano 5 za chanjo ya tetanus. Na uzuri ni kwamba ukikamilisha hizi chanjo 5 haimaanishi tena kwamba kila ujauzito utakuwa unachoma. Once ukishakukamilisha, unaonyesha tu kadi yako kwamba mimi nimeshachoma na nimekamilisha. Kwa hiyo haina haja ya kuendelea kuchoma kila unapobeba ujauzito. Lakini unakuta shida ni kwamba mama ataanza kuchoma akiwa mjamzito, alafu akisha kujifungua huduma nyingine anakatisha. Kwa hiyo anapobeba ujauzito wa mara ya pili anakuja kuanza tena mwanzo, kwa sababu kama umekatisha hatuwezi tukaendeleza pale pale. Ni lazima uchome kwa mujibu wa mpangilio uliowekwa.
Katika ile kadi umetutajia hapa, na mimi nimeona kuna vitu vile nimeviona nikawa najiuliza sana. Kiwango cha elimu na kazi ya mtu. Kiwango cha elimu, kazi ya mtu vinafanya nini kwenye ujauzito?
Sawa. Kiwango cha elimu kinasaidia sana, kwa sababu wewe unapokaa, unapomhudumia mtu ambaye hajaenda shule hata darasa moja na ambaye ameenda shule akafikia labda form 4, uelewa unakuwa ni tofauti. Kwa hiyo tunajua ni muhimu sana, kwa sababu tunajua tuna deals na client wa aina gani ambaye tunaona uwezo wake ni mdogo wa ufahamu wa kitaaluma, manake anahitaji kuelimishwa zaidi na kufuatiliwa kwa ukaribu zaidi, kwa sababu unapomwelimisha mama ambaye amesoma kwamba kuna madhara 1, 2, 3, kwamba usipofuatilia presha yako tutashindwa kugundua, presha inaweza ikapanda na tukashindwa kugundua. Kuna madhara ya presha ya mama wakati wa ujauzito ambayo inaweza ikapelekea labda kifafa cha mimba na ukapoteza maisha yako wewe na mtoto, au mkapata madhara mengine.
Na tofauti utakayeshusha taarifa hiyo kwa yule mtu ambaye hajapitia au elimu yake ni ndogo sana. Kwa hiyo inatusaidia katika means of communication, katika kufikisha ile ujumbe kwa yule mtu husika. Kwa hiyo kiwango cha elimu ni muhimu, kazi pia ni muhimu.
Asante sana. Tukirudi sasa katika kuelezea mahudhurio ya mama mjamzito akiwa kliniki, ambayo hata haya tuliyoyauliza yote nafikiri yanapatikana kliniki kwa uwazi tu kabisa. Madhara yepi sasa yanaweza yakamkumba mama ambaye hana tabia ya kuhudhuria kliniki katika kipindi cha ujauzito au hahudhurii kwa kawaida? Madhara yepi yanaweza yakamfika?
Sawa, madhara ni mengi sana. Madhara ni mengi sana kwa sababu kuna tatizo kubwa la upungufu wa damu. Karibia asilimia 97 ya wajawazito mpaka 98 wana upungufu wa damu. Kiwango chao cha damu sio cha kuridhisha. Na kama hatuna tabia ya kuenda kliniki tukawa tunapima, hichi kitu hatutaweza kukiona na kikaweza kupata tiba mapema. Kwa hiyo madhara yanaweza kujitokeza kwanza kwa upande ni upungufu wa damu, ambao upungufu wa damu huu unaleta madhara kwa wakati wa ujauzito pia. Mtoto, ukuaji wa mtoto unaweza ukawa ni hafifu. Mama anaweza kuzaa kabla muda wake kufika na mtoto asipate ule ukuaji mzuri. Unaweza ukawa mtoto umezaa mimba miezi 9, lakini uzito wa mtoto ukawa hauridhishi, hauendani na ukubwa wa mimba. Lakini pia kuna na madhara mengine tofauti ambayo mama anaweza akapata shida ya moyo, sawa, kuhusiana na hiyo hiyo upungufu wa damu. Kwa hiyo kuwahi kliniki mapema, haya yataweza kugundulika na kuweza kutibiwa. Uzuri ni kwamba ukienda kliniki haijalishi pia una damu kiasi gani. Ishu ya kupewa supplement za kuongeza madini chuma kwenye mwili ni suala la lazima kwa kila mjamzito, haijalishi una damu kiasi gani, kwa sababu ujauzito ni kitu ambacho hakitabiriki, na siku zote kitendo cha kujifungua ni kitendo cha kupoteza damu. Kwa hiyo ni lazima mama kutayarishwa kuwa na damu nzuri. Mama anayejifungua akiwa ana damu nzuri, akipoteza damu kidogo, yule mama anaweza akawa yuko stable. Lakini mama anayekwenda kujifungua akiwa tayari ana na upungufu wa damu, kitendo cha upungufu wa damu, kupoteza damu kidogo tu tayari kinamweka kwenye mazingira hatarishi zaidi. Kwa hiyo kwa upande wa damu madhara ni hayo, kwa hiyo ni nani. Na pia kwa upande wa pressure, tuna janga kubwa sana la kifafa cha mimba ama pressure wakati wa ujauzito. Na hii ni miongoni mwa causes ambazo zinazo visababishi vinavyopelekea vifo vya mama wajawazito. Kwa hiyo mabadiliko ya pressure yataweza kufuatiliwa, na ikigundulika kwamba kuna ongezeko la pressure, manake tiba itaanza mapema. Lakini usipohudhuria, manake unaweza ukawa umeanza dalili za pressure na wala mwenyewe usiweze kujijua kwamba mimi nina shida. Mpaka ukianza kuhisi zile dalili, labda kichwa kinauma, tumbo hapa juu, sehemu ya juu ya tumbo inauma, labda mwili kuvimba, mapigo ya moyo yako juu sana, hiyo tena inakuwa ni madhara yameshaendelea. Lakini pressure pia inaweza ikasababisha mapigo ya mtoto, mtoto akafariki tumboni bila kujijua. Umelala, umeamka, unaona mtoto hachezi na unajiona upo sawa, huna shida yoyote. Lakini ukienda kwenye vipimo, kumbe pressure yako imeshaanza kubadilika muda na hakuna ufuatiliaji na we mwenyewe hujijui. Kwa hiyo hayo ni miongoni mwa madhara. Na chingine ni kwamba hayo masuala ya communicable disease, masuala ya HIV, ni kwamba once ukigundulika ni kwamba unahitajika kuanzishwa dawa mapema ili kuzuia ile transmission ya kuweza kumwambukiza mtoto. Hiyo pia inaweza ni miongoni Madhara ambayo tunaweza tukakosa. Kwa hiyo kuna magonjwa mengi ikiwemo ya kisukari, ikiwemo hizo infection tofauti tofauti ambazo kama hujapimwa huwezi ukajua. Na mbali ya co-infection nyingine, yani kuna zile hali za magonjwa ambukizi nyemelezi ambayo yanawapata wamama wajawazito, ambayo pia usipoenda kliniki manake hutaweza kutoa malalamiko yako, shida yako na kuweza ukapata ufumbuzi. Unaweza ukabaki nyumbani ukamwambia jirani yako, jirani yako akakwambia hizo ni hali za kawaida, kumbe sio hali za kawaida. Kwa hiyo madhara ni mengi ambayo yanaweza kuhatarisha maisha ya mama na ya mtoto pia.
Na baada ya kutambua haya madhara na kidogo umetuashiria baadhi ya dalili, hebu sasa moja kwa moja tukaziingie dalili za hatari kwa mama mjamzito. Manake akizikuta dalili hizi, basi hizi ni dalili hatarishi. Kisha utakwenda kututazamia ama kwa kutuchanganyia hali zinazoonekana za kawaida umezizungumza hapa, lakini pengine si hali za kawaida, au anapokumbwa na hali hizo za kawaida mama mjamzito anatakiwa kuchukua hatua gani?
Okay.
Lakini hebu tuanze kwanza na hizi dalili za hatari kabla kuzitazama hizi hali zinazoonekana za kawaida katika jamii.
Okay. Dalili za hatari kwa mama mjamzito ni kitu muhimu kuweza kukitambua, na si kwa mama tu, na kwa baba. Wote wawili wanatakiwa wazielewe, kwa sababu mama anaweza akaziona yeye akazipotezea, lakini kama baba alipata na yeye elimu ya zile dalili za hatari, hatakubali mke wake akae ndani, atamwambia hapa hapa turudi hospitali. Kwa hiyo dalili za hatari kwanza ni kuona damu. Mama mjamzito ukiona unatoka damu, iwe ni nyingi iwe ni kidogo, hiyo sio hali ya kawaida. Hata ukaona matone matone ya damu, basi haraka uweze kuenda kwenye kituo cha afya cha karibu yako na kuweza kuripoti. Haijalishi kwamba mimi niliambiwa nirudi tarehe ngapi na ile tarehe haijafika, ngoja nisubirie. Hiyo haijalishi. Lakini pia maumivu ya tumbo, unaweza ukawa unapata maumivu ya tumbo ambayo sio ya kawaida, yanaweza akawa yanaambatana mpaka na eneo la kiuno. Hiyo ni dalili ambayo ya hatari. Kutoka maji ya kawaida, umekaa kitako, umeona ghafla unanyanyuka, unaona umeroaroa, haraka urudi hospitali. Lakini dalili ya kuona kichwa kinauma sana, frontal headache, kichwa kinauma sana, mapigo ya moyo unaona sio ya kawaida. Sawa, hizo ni dalili za hatari ambazo zinaashiria pia tatizo la pressure, lakini pia hata upungufu wa damu, mama anaweza akalalamika. Uhemaji uliokuwa si wa kawaida, uhemaji uliokuwa si wa kawaida na uchovu wa mwili wa kupitiliza, hali ya kuvimba miguu. Wengine wanaweza wakaambia ni kawaida, lakini wewe nenda hospitali, halafu mtoa huduma akisha kuangalia, akishajiridhisha, yeye ndo atakwambia hii ni hali ya kawaida, lakini usipotezee. Na pia ukiona hii sehemu ya tumbo, chembe ya moyo hapo wanasema inauma, hii mara nyingi inachanganywa na gesi. Yaani mtu anaweza akakwambia ni gesi tu hiyo. Sawa, gesi ipo, lakini pia kwa upande mwingine hii ni dalili ya ugonjwa wa presha, na hasa presha ikiwa iko juu ni dalili ya hatari ya presha ambayo mama anaweza akaingia kwenye kifafa cha mimba. Kwa hiyo na kwa upande wa mtoto, unapoona mapigo ya mtoto yamepungua, mapigo ya mtoto yakiwa yamepungua, uchezaji wake unaona si wa kawaida, hiyo ni dalili pia ya hatari. Kwa hiyo hizi zote ni dalili ambazo mama anatakiwa azifahamu pamoja na mwenzake, na mara nyingi watoa huduma kwa upande wa kliniki wanajitahidi katika kuzielimisha ili watu watambue.
Na tunawasisitiza kwamba hata ikakutokezea usiku, basi usiku huo huo usisubirie asubuhi. Hospitali kawaida zinakuwa hazifungwi. Sio kwamba usiku labda ukienda milango ya hospitali haifungwi 24 hours. Kwa hiyo dalili hizi za hatari sizo za kusubiria, ni haraka kuweza kufika hospitali.
Asante sana. Baada ya kufahamu dalili hizi za hatari kutoka kwa Dr. Ziana Abdulaziz Ibrahim, tukapate mapumziko mafupi, tukamsikilize daktari katika mapumziko yetu, naye atakwenda kutueleza baadhi ya umuhimu wa kuhudhuria kliniki kwa mama mjamzito na baba ama na mwenza wake.
Lakini kuna wengine labda naweza kusema pengine labda elimu labda ndogo au pengine majukumu hayo ya kazi yanawasokota. Mimi nawashauri kina mama na kina baba wanapokuwepo tayari washakuwa wana ule ulezi, kwa sababu unapokuwa mjamzito tayari unakuwa unaanza ule ulezi. Kwa hiyo washirikiane wote kwa pamoja, asiachue kuwa mama ni ulezi wake tu, na baba naye awe tayari kukubali ule ulezi. Kwa hiyo washirikiane wote pamoja tangu hatua ya mwanzo mpaka mama mzazi anajifungua, mtoto anaangaliwa afya yake, anajulikana afya yake ikoje, wote washiriki kwa pamoja, sio waende mama tu anawekewa nauli na kwambia uende kliniki, baba leo kliniki anawekewa nauli tu. Waende wote washirikiane kwa pamoja.
Naam, huyo ni daktari naye akitilia chapuo ama akigongea kalafati katika umuhimu wa mama mjamzito kufika kliniki, lakini pamoja na mwenza wake. Hii nataka niisisitize ili ijulikane kwamba anatakiwa kuhudhuria si tu mama mjamzito bali pamoja na mwenza wake ama pamoja na baba mjamzito, kwa sababu mimba ni ya baba, mimba ni ya mwanamume. Mwanamke anatusaidia tu kutubebea, kwa hiyo tusimpe mzigo wakati anatusaidia shughuli nzito kama ile. Daktari, tumetaja dalili hatarishi ambazo mara nyingi hizi kina mama wakiziona tu wenyewe wanashtuka, wenyewe wanashtuka, nahisi hivi, nimeona hiki. Mara nyingi tunakuwa tunawasikia, hata kama umelala utaamshwa, hata kama saa 6, saa 7, saa 8 utaambia ita gari, nahisi 1 2 3. Lakini kuna dalili zinakuwa za kawaida kwa mtazamo wa jicho la nyama, sio jicho la kidaktari. Pengine hana hamu ya kula, anachagua vyakula. Mwingine anakwambia ana hamu ya kuonja petroli, tunakumbana nao, au moshi, hebu asha hiyo Honda yako, yakae pale chini ya bomba la moshi, akwambia haya basi tukalale sasa. Saa 7 unasikia Honda inangurumishwa, mtu anatengeneza Honda usiku. Au mwingine kanda kakugongea anakwambia bwana, naomba petroli kidogo. Ona haya. Ni vitu ambavyo pengine tunahisi ni vya kawaida kwa mamama wajawazito. Lakini pengine hali zile kidaktari, pengine kuna hali hii na hii na hii, jamii inaona ni ya kawaida, lakini ni hali hatarishi. Hebu tukatazame sasa hizi hali ambazo kimtazamo tunaona kuwa ni dalili za kawaida, lakini vipi mama mjamzito azichukue dalili hizo?
Sawa. Kuna hali nyingi ambazo pia zinatofautiana, hali ambazo huyu anazi experience inaweza ikawa ni tofauti na mama huyu anavyozi experience. Kwa hiyo tukiwa na mahusiano mazuri ya mtoa huduma na mpewa huduma, manake mpewa huduma atakuweza kuwa yuko huru kuelezea hata vitu anavyoona hivi, mimi sina uhakika kwamba ni hali ya kawaida ama sio hali ya kawaida. Na hizo zinaweza ikawa kuna hali ambazo mara nyingi watu wanazichukulia kawaida, kutapika kwa mama mjamzito, hali ya kichefuchefu na kutapika. Unaweza ukawa unatapika, tuna ile morning sickness kwamba labda asubuhi pale alfajiri akiamka akibrush meno anaweza akatapika, halafu ile hali ikawa tena basi mwenyewe anaweza kula. Lakini kuna ile hali ya kuwa anatapika mara kwa mara, anachokila hakikai, anatapika. Manake hiyo sio hali ya kawaida. Lazima umwelezee mtoa huduma ili aone namna gani ya kuweza kusaidia, kwa sababu ukiendelea nayo hivyo, ukichukulia ni hali ya kawaida, manake utadhoofika huo mwili. Mwili unahitaji virutubisho vingi, lakini wewe unakuwa unachoingiza unakitoa. Kwa hiyo sio hali ya kuinyamazia.
Hata hali ya kuwa huwezi kula, mtu hawezi kula chochote, na hata akihudhuria kliniki unaona sasa ule uzito wake alioanza nao unashuka. Kwa hiyo pia hiyo si hali ya kawaida. Daktari ama mtoa huduma yote ataweza kumshauri hata kumpangia milo gani sahihi kwa muda gani ili aweze kumrudishia ile hali yake ambayo kuweka nani. Kuna ile hali ya kutamani vitu. Mimi kikubwa hapa ni washauri tu wa mama kwamba tutamani vile vitu ambavyo vina afya. Sawa. Tusitamani vitu ambavyo sawa inaweza ikawa inakujia hiyo hamu, lakini hata ukala sana sana kinaweza ikaleta madhara. Kuna watu wanakula mpaka sabuni,
Sabuni, udongo,
udongo.
mchanga, tope.
Kwa hiyo hivyo sio vitu vyenye afya. Kwa hiyo msiyafumbie macho mkaona hivi ni vitu vya kawaida. Mfanye mtoa huduma ni mwenzako, ni kama dada yako, ni kama rafiki yako. Ukifika pale wewe ndio sehemu pekee ya kufunguka kila ambacho unahisi hichi mimi kinanipa wasiwasi. Mimi mbona napenda kula udongo? Yaani unahisi hata kama unataka kujizuia lakini ndio ile hamu inakujia. Basi share na mtoa huduma ili aweze kukushauri. Na sio tu kumuuliza jirani yako ambaye kwa kuwa labda wewe ni mimba ya kwanza, yule jirani yako ni mimba ya tano, ana uzoefu mbalimbali. Lakini kila mimba inakuja na mabadiliko yake. Kwa hiyo tunawashauri wa mama kwamba wasisubiri mpaka mtoa huduma yeye ndo aulize. Tunapenda wao wawe huru kujieleza. Wawe huru kujieleza kwa sababu mtoa huduma anaweza akawa baadhi ya vitu akasahau. Akitizama pale labda yuko peke yake na huko nje kuna wamama 50 wanamsubiria. Kwa hiyo tusiyafumbie macho hata kama unaona hizi mimi natapika, mimi sina hamu ya kula, naambiwa nipende kutumia samaki lakini simuwezi. Sawa, labda tumbo linanijaa, navimba miguu, nikikaa kitako kidogo tu navimba miguu. Yaani vote hivyo unavyoviona wewe vya kawaida, share na mtoa huduma ili na yeye akuangalie tena kwa jicho la ziada ili kuweza kujua okay, hii ni hali ya kawaida, hii sio hali ya kawaida.
Tunataka tukatazamie sasa jambo la mwisho katika niliyoyaandaa mimi kabla ya kuja kutupa ushauri sasa wa jumla kwa mama wajawazito juu ya kuhudhuria kliniki. Maandalizi yepi yanayofanywa kuelekea kujifungua kwa mama mjamzito?
Okay. Asante kwa swala muhimu sana. Hili ni swala muhimu sana na hii ni miongoni mwa elimu ambayo inatolewa kwa mama mjamzito pamoja na baba wanapofika, ambayo kitaalamu tunaita birth preparedness. Birth preparedness ni kitu muhimu sana. Na mama mjamzito tunasema kuna ule msemo wanasema kwamba ujauzito, mimba, yani si ujauzito sio wingu la mvua, kwamba ni kitu cha ghafla. It's a process, ina take time.
Miezi 9 ni muda mrefu sana.
Kwa hiyo mama na baba ama familia inatakiwa ijiandae. Ijiandae na maandalizi haya. Cha msingi ni kwamba unatakiwa ujue mimi nitajifungulia wapi, nitajifungulia hospitali gani. Kama kwenye kadi lako labda matatizo yako unaenda kituo A, na hichi kituo A wameshakuangalia wewe kutokana na hali zako, labda unazaa kwa operation, hutakiwi kujifungulia hapa. Unaweza ukaandikiwa hata jina la hospitali pale juu, zalia Mnazi Mmoja. Kwa hiyo kisaikolojia unatakiwa ujiandae mapema kwamba mimi wakati wote nikipata hii shida, bila kupoteza muda, natakiwa niende sehemu fulani, au natakiwa niende hospitali hii, wameniambia niende hii. Kwa hiyo kwanza kuweza kufahamu wapi utajifungulia, unapoishi ni masafa gani na kituo cha afya. Je, utafika vipi? Uzazi unaweza ukahitaji mahitaji ya ziada. Mfuko unajiandaaje? Huduma ni bure, matibabu ukifika utapewa bure, lakini kuna vitu vya ziada vako wewe binafsi, lazima uwe na akiba ya kujiandaa nayo. Unaenda hospitali kujifungua, sio kwamba unaenda dukani.
Lazima kuna nguo ubebe. Zile pia unatakiwa ujiandae kwamba natakiwa niende na kitu gani na kitu gani cha muhimu niwe nacho kwenye mkoba wangu wa kwenda kuzalia. Lakini pia kuweza kufahamu nani atani company mimi kwenda hospitali. Hilo ni jambo la msingi. Maanake ukiona siku zinakaribia, una mtu wako wa karibu tayari zungumza naye kwamba mimi wakati wowote naomba unisindikize hospitali. Kwa hiyo unajua wewe ukihisi mabadiliko tu, kama mwenzako tayari umeshamwandaa na yeye yuko tayari wakati wote kukusindikiza. Lakini hata ile familia pale nyumbani, watoto waliobaki wanabaki na nani? Yote hiyo imo kwenye package ya birth preparedness. Sawa. Kwa hiyo ukiwa hivi vitu tayari mmeviandaa, baba na mama wameshajiandaa mapema, inakuwa hakuna stress hapo. Ukiona mabadiliko, kama ni kitenga, kama ni mkoba, tayari kiko pale kinasubiri muda tu, kinanyanyuliwa. Kama ni unapokaa ni mbali, ni kukodi, kama ni gari au bajaji ya kukufikisha hospitali, akiba ile pale imekaa. Kwa hiyo hii ni miongoni mwa birth preparedness ambazo mama mjamzito anatakiwa ajiandae nazo. Na uzuri ni kwamba zinakuwa ni miongoni mwa elimu ambazo zinazotolewa wakati wa ujauzito. Yeah, kwa hiyo inakuwa ni
Naam, mwisho kabisa tunawapa ushauri gani mamama na baba wenye wajawazito katika kuhudhuria kliniki, hasa wale ambao wanapuuza zoezi zima la kuhudhuria kliniki au wanaibaiba katika kuhudhuria kliniki?
kikubwa kwao ama kwetu kama jamii kwa ujumla ni kwamba hichi kitu tukichukulie positive zaidi. Maanake ni kwa faida yetu, si kwa faida tu ya mtoa huduma, lakini sisi ndo tunaofaidika zaidi. Kwa hiyo tuwe na tabia ya kuweza kufuatilia vizuri haya mahudhurio, kuwa na kujenga ile hamu ya kutaka kujua maendeleo yetu. Na kwa hiyo tujitahidi katika kufuataniza mwendelezo kama tunavyoshauriwa. Unavyokiambiwa leo umekuja tarehe 1, urudi tena tarehe 1 mwezi ujao, basi jitahidi uweze kufika na mwenza wako pia, ili uweze kufika. Wa baba mutoe ushirikiano wa hali ya juu katika kuwasapoti hawa mama. Lakini pia kuna hizi dawa ambazo supplement tunasema virutubisho ambavyo wa mama wanapewa, lakini inaweza ikawa anasema inakuwaje mimi ni ile dawa tu kila siku, kwa sababu tunataka mama atumie throughout the pregnancy. Lakini hii ni kwa faida, hazina madhara yoyote isipokuwa ni faida tu. Kwa hiyo hilo pia tunalisisitiza kwamba zile dawa wa mama waidilishe katika kutumia. Na kama labda mama inamsumbua, imetokea ile dawa inamsumbua, inampa disturbance hii na hii, labda kila anatapika, kila tumbo linamsumbua, basi kuziacha sio suluhisho, ni kurudi nazo pale hospitali alipopewa, kwamba mimi hizi dawa natumia, lakini ninapokula napata shida 1, 2, 3. Kwa hiyo watoa huduma watamshauri, na ikishindikana wanaweza hata kumbadilishia aina ya dawa, ili lazima asikose kutumia hivyo virutubisho. Lakini pia tusijisahau hii ni ANC tu, lakini pia mama akisha kujifungua asione kwamba ametoka hospitali ni salama. Yale mahudhurio ya kliniki yaendelee baada ya kujifungua pia, kwa sababu bado anakuwa hajavuka kipindi cha hatari. Anatakiwa pia yeye na mtoto kuweza kuhudhuria ili kuweza kuangaliwa tena afya zao na kwenda kuangaliwa maendeleo na kupata elimu namna ya kujitunza yeye pamoja na mtoto, ikiwemo masuala ya family planning pia.
Naam, asante sana Dr. Zeyana Abdulaziz Ibrahim kwa kuweza kutupa taaluma hiyo. Lakini mtazamaji wa Zanzibar Cable Television na Afya Kwanza, shukrani za dhati kwako ambaye umetumia muda kuweza kutazama kipindi hiki. Natumai umejifunza mengi sana ya kutosha katika kipindi chetu cha mahudhurio ya mama mjamzito Kliniki ama kwa lugha ya kidaktari wanaita antenatal care. Asanteni bwana madaktari, tumejifunza kitu. Lakini vile vile shukrani za dhati kwa Sheikh Mohamed Al-Jabri kwa kutupa fursa ya kuweza kufanya vipindi hivi, lakini ZOP Zanzibar Outreach Program kwa kuweza kusimamia vyema vipindi hivi vya Afya Kwanza. Shukrani pia kwa timu nzima ya Afya Kwanza ambayo nayo kwa namna moja ama nyingine imeshiriki kikamilifu katika kukuletea taaluma hii. Na kwa leo hapa tulikuwa tunaye Bisiwa pamoja na Juma Kado kwa upande wa wachanganya picha, na mimi ni kuagai ni Haji bin Abdallah kutoka leo hadi siku nyingine, nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vilivyosalia, na asante na kwaheri ya kuonana.